Karibu tena ewe mwanafamilia na mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV. Kama ilivyo kawaida kuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Nimeona ni vema na hii ukaifahamu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea pale Morogoro, ambapo Simba Sports Club imeweza kuifunga Mbao FC bao 3-0. Ni dakika 24, goli la kwanza likifungwa na John Raphael Bocco baada ya kupokea krosi moja matata sana, naye akaweza kuimalizia kwa kichwa na hivyo kupelekea ushindi wa bao 1-0 katika kipindi cha kwanza. Lakini baada ya mapumziko kipindi cha pili dakika 58 goli la pili likafungwa tena na John Raphael Bocco baada ya kupata penalty, ambapo mchezaji wa timu ya Mbao FC aliweza kuushika mpira baada ya kupiga krosi na mpira kumpita, na hivyo akauangukia ule mpira na kupelekea kuushika, hivyo nafasi ya bao la pili kwa Simba ikapatikana, na aliyepiga penalty alikuwa ni John Raphael Bocco na aliweza kuscore. Na bao la tatu ni dakika 79 ambapo lilifungwa na Meddie Kagere, na hili bao la tatu pia ni la penalty ambapo mchezaji wa Simba aliweza kuchezewa faulo ndani ya eneo la boksi ya mlinda mlango wa Mbao FC na hivyo kupelekea penalty ambayo Meddie Kagere aliweza kupiga na kupata ushindi wa bao la tatu, na hivyo kupelekea Simba kujiweka katika sehemu nzuri sana katika mchuano huu. So hayo ndo mambo ambayo yaliendelea huko Morogoro, na Simba ameibuka kwa ushindi wa bao 3 na mashabiki wamefurahi, wamekuambia wanakula kipolo. Kwa hivyo waliweza kurudisha goli ambalo lilifungwa na Mbao FC wakiwa Mwanza, so wakaclear kwa kutoka na mabao 3-0. So haya ndo mambo ambayo yanaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Nimefurahi kwa wewe ambaye unafuatilia Eddy One TV. Kikubwa cha kufanya ni kusubscribe na kuturn on post notification ili taarifa nzuri kama hizi zisiweze kupita wakati wowote. So ciao. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.